The only institution sisi tunaangalia ni kanisa. Mtuombee na muombee Kenya yetu, na msiogope kusema ukweli. Tulikuwa na watu kama Bishop Muge, Ndingi Mwana Nzeki, katika ile serikali dhalimu ilikuwa inanyanyasa watu sana, inaitwa serikali ya Moi. Waliongea wakati watu walikuwa wameogopa. Mimi naomba kanisa msiogope kuongea. Tuko sasa na serikali ambayo ni ya uongo. Nyinyi mnakumbuka serikali hii ilipokuja ilikuwa inasema bottom up. Sasa imekuwa serikali ya bottom down, down, down. Imekuwa serikali ya kunyanyasa watu kabisa. Imekuwa serikali ambayo imekosa usawa. Maona juzi rais amekuja huku siku 5, hakuna project moja ya maana ameacha hapa. Lakini akienda kwingine, imekuwa Central, akaacha projects mingi sana. Mtuombee tupate ujasiri wa kuendelea kupigania watu wetu, manake sio rahisi. Serikali hii ilipoingia ikasema wamepata deal ya mafuta, government to government, kutoka Uarabuni. Kasema sasa hamutakuwa na shida tena wananchi wa Kenya. Tukasema alhamdulillah, Rais Ruto anajua yale ambayo anafanya. Kwa muda wa miezi mitatu minne, deal ikaharibika, serikali imepoteza pesa, watu wamefuja pesa. Sasa saa hii mafuta ndio hiyo imepanda kabisa. Wameingilia mambo ya wazungu, wametoa subsidy yote, mwananchi wa kawaida anaumia. Boda boda wanaumia, watu wa matatu wanaumia, watu wa magari wanaumia, wale watu wanatumia mafuta paraffin wanaumia. Ile majibu tunapata kwa hii serikali, waziri wa serikali anaamka anasema endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta imepanda. Kiburi. Rais Ruto, mamlaka uko nayo ni ya watu. Usijaribu kuonyesha watu ujeuri. Usijaribu. Usijaribu. Kila kitu inapita. Kama wewe ni kiongozi, watu wako wanalia, hausikii vilio za watu. Vile tunaongea hivi wote wako nje ya nchi. Wanajivinjari. Wananchi wa Kenya wanaumia. Mtuombee kanisa, tuendelee kuwa wajasiri to point out and to call out on government mahali ambapo wanaendelea kuumiza nini watu. Sisi tunaongoja, wananchi wanaongoja, wananchi wanaongoja, na Mungu yuko. Mimi nataka kuambia Rais Ruto, Mungu yuko. Usiendelee kuumiza watu, pita hapa. Unafinya watu, unaweka ushuru sasa kwa kila kitu ni ushuru. Lakini pesa ikiingia mkononi unaenda kujenga pande zingine. Mungu yuko. Mnakumbuka tulifinywa na Mzee Moi kwa miaka mingi. Tulifinywa sana. Lakini Moi yako wapi sasa? Moi yako wapi? Naambia Rais Ruto, sisi ni wapita njia dunia hii. Sisi ni wapita njia. Usinyanyase wananchi. Ndugu zangu, mliona wame shortlist wale wamechukua jeshi. Ni aibu. Na mimi nataka habari ujumbe huu ufikie Rais William Ruto. Ni aibu kubwa sana. 30% wa Kikuyu, 30% wa Kalenjin, 10% wa Somalia ambayo ni jamii kidogo, 10%. Hiyo yote wengine wote Kenya mzima 30% Waluhya wakiwa huko ndani. Sisi tumekuwa ile wanaita voting machine. Yaani kazi yenu ni kupiga kura, mtoe ushuru, waende wajipange. Mliona juzi wakarecruit KRA 60%, asilimia 60 jamii ngapi? Kenya Inabaki na hiyo ingine yote. Saa hii wanachukua walimu. Mtashangaa sana ile maneno inaendelea. Wale wanachukua, naibu wa rais anachukua kama 2,000 napelekea watu wao barua. Yule mwingine hata huko kwetu bunge inapeanwa, wanapeana kama mchele kwa watu wao. Sisi yetu ikuwe kupiga kura na kulipa ushuru, hao wajiendeleze. Nataka kuambia Rais Ruto, mjinga akierevuka, mwerevu yu mashakani. Na sisi hatutaogopa kusema. Hata wengi wanatishia mimi, sema Wamboka usiongee sana. Sasa ukiua Wamboka atakuwa wa kwanza? Ukiua Wamboka wewe hautakufa? Mimi niko na Mungu yule alinipa maisha. Ile maisha Mungu amepatia Ruto ndio amepatia nani? Na ukiendelea kucheza na wale watu wa Mungu wamepakwa upako, basi mambo ya Mungu itakupata. Kanisa ilisupport sana Rais Ruto. Ilimsupport sana. Ungelikuja uulize mambo gani inaendelea kanisa bwana, ungeshangaa. Kwa sababu ulidanganya Mheshimiwa Rais. Rudia kanisa uombe msamaha watu wa Mungu. Wananchi wanaumia, bei ya bidhaa iko juu, kila kitu. Education system haifanyi. Wanatuambia junior school, secondary iko na mwalimu mmoja shule mzima. Everything is amok, Mr. President. Things are not working. Tusibaki kuwa walipa ushuru kama sisi wa Kenya. Tunataka tujisikie tuko katika serikali ambayo inayotambua watu wengine. Maisha iko juu. Na iko wengine hapa wananiambia, "Ati Jack, ingia serikali. Ingia serikali." Ndio niingie ninyamaze? Ndio msiwe na mtu wa kusema ukweli? Ndio msiwe na mtu wa kumtetea? Ndio msikuwe na mtu wa kuwaambia? Lakini mimi nimeambia ndugu zangu, Agosti 2022 mulienda kwa debe, kulikuwepo competitor wangu wa UDA, kulikuwepo yule alisimama kwa Ford Kenya. Hiyo ni Kenya Kwanza. Kama mungetaka mtu wa Kenya Kwanza, mungelimpigia. Ilichukua hekima yenyu kunipigia kura kwa chama cha DAP ambayo niko Azimio, si ndio? Mimi naheshimu wapiga kura wangu kabisa. Mimi sio mtu ananunuliwa na shilingi 100,000. Siwezi. Na ndio nimekataa. Wameita mikutano State House. Nimekataa. Kwa maana hakuna kitu yoyote inaenda huko kwa watu wetu. Mumewahi ona Wakikuyu wamesanyana State House ati wanaomba maendeleo? Hata Wajaluo ndugu zetu wanapata, Wakisii wanapata, watu wetu. Esi yakwira mabere wae. Mala esese ndaendelea khubonana ne bandu bano. Musalile busa Wele kambe hekima, kambe ujasiri. Mwaloba.